Jamani, karibuni sana.
Bwana, asante sana Rita.
Yaani tunajisikia vizuri kweli.
Ndio.
Msikilizaji, hao wote wawili, Luvanda mbali na kwamba ni MC lakini ni mwalimu mzuri sana jamani. Amebarikiwa na vipawa tofauti tofauti huyu mkaka jamani. Nyie mke wake kabahatika. Unajua wanawake sisi yani jamani nyie, Mungu atusaidie sana. Yaani tunapenda wanaume wenye title. Ai, na hela.
Ila sasa kwa kabila la mke wangu inatakiwa useme mimi ndo nimebahatika.
Wachache sana atakwambia mimi sipendi. Yaani
Kabila lake anapenda hiyo kwamba mimi ndo nimebahatika.
Hivyo.
Ila kwa sababu mimi kabila langu sasa sawa sawa. Najua yeye ndo amebahatika lakini namwachia yeye ajigombe pale.
Au mmebahatika wote?
Unakuwa mpole.
Na kwa niwe mpole, niwe mpole.
Anyway, Luvanda pia yeye ni mwalimu mzuri sana wa masuala ya mahusiano na malezi pia na ndoa. Napenda sana roho yake ya malezi. Namfahamu pia nyuma ya kipaza sauti, tunafahamiana kwa siku nyingi. Kwa hiyo najua nikisema napenda roho yake ya malezi namaanisha. Jonathan na yeye pia ni mzuri kwenye masuala ya mahusiano, masuala pia ya ndoa na malezi, pia na yeye ni mzuri sana. Kwa hiyo kuna kitu hapa tunakwenda kukipata leo, hasa sisi kama wanawake tuweze kujua kubalance mambo. Maana unaweza ukang'ang'ana tu na msimamo wako kwa kumtazama leo bila kujua kesho yake huyo bwana anakuja kuwa nani. Hapo sasa, bwana ilikuwa niwe mkewe mimi, lakini ulimtazama kwa muonekano wa sasa. Kwa hiyo karibuni sana, na kwa kuanza tufahamu sasa, je, ni kweli kwamba kutokuwa na kipato toshelezi inaweza ikapunguza hali ya kujaliana kwenye mapenzi?
Asante sana. Rita, nashukuru swali lako ni zuri sana, lina yes or no, lakini naomba nianze na historia. Maana unajua unasema usione vinaelea vimeundwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Unasema ukielewa historia utajua mahali unakoelekea.
Oh yeah.
Historia inakusaidia kutafsiri yaliyopo na yajayo, unaweza ukapredict kwamba kama huwa kila baada ya saa moja jua linatoka kwa miaka zaidi ya 2000, basi kuna uwezekano kwa pia jua kesho itatoka.
Oh yeah.
Kwa hiyo historia inatuonyesha kwamba tangu enzi za zamani huko binadamu alivyokuwa ana evolve kuwa binadamu halisi, kulikuwa na mgawanyiko wa kimajukumu katika swala zima la familia, na moja ya majukumu yalikuwa yanagawanyika, mwanaume alikuwa anapewa jukumu la kwenda kupambania porini, aidha uende kukusanya matunda, hunter, gatherer, ambaye unaenda kukusanya matunda na mboga mboga, au uende ukawinde nyama ulete nyumbani.
Oh yeah.
Na mama alikuwa anahusika na kutekea mambo ya nyumbani pale, watoto na nini, mzee akishaleta basi vitu vipikwe na vitu kama hivyo. Sasa kwa muda mrefu imekuwa hivyo. Hata binadamu alipoanza kufuga domestication ya wanyama mbalimbali, basi ikawa kwenda machungani, ile mifugo halisi inapelekwa na mzee mwenyewe, alafu hivi ndama vinini vinachungwa na mama pale, kuku wale wa jirani, mama ndo anaangalia.
Ndio.
Na hiyo imechungwa, imetunzwa pasa hizi kuna watu wanaitwa Masai mpaka leo wanafanya hivyo. Ndama anachunga mtoto wa kike, yale mang'ombe makubwa makubwa mtoto wa kiume.
Oh yeah.
Okay, ndio wanasema Masai anadumisha mila ile, wengine wameshashindwa.
Oh yeah.
Yani hiyo yeye ipo imenyooka.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa hivyo kwa muda mrefu, na ikafika mahali ambapo binadamu alivyoanza kuwa very sophisticated. Sasa unapotaka kwa mfano kumchukua binti na kumweka ndani kwamba mimi bwana binti nimemuelewa kimapenzi na mapenzi yangu mimi ni ya kudumu, nataka nianzishe familia nayo. Ukienda, moja ya kigezo kikubwa sana kwenye kinaitwa mahari.
Oh yeah.
Mahari niliwahi kusema hapa ni kipimo cha uwezo wa kiuchumi cha huyo mwanaume. Ana uwezo kweli wa kusustain familia? Kwa sababu familia inahitaji kutunzwa, na kutunzwa kuna kitu kinachoitwa economic base lazima iwepo, swala zima la uchumi.
Ndio.
Sasa zamani uchumi tulikuwa tunapima kwenye mazao, tunapima uchumi kwenye ng'ombe, mifugo kwa ujumla. Ndio maana unaambiwa lete ng'ombe 4, lete ng'ombe 10. Ukienda kwa Wasukuma huko umekutana na dada mweupe unaambiwa lete ng'ombe hata 50. Yote ile kuonyesha kwamba je, are you capable? Kwa sababu ukiwa na mtoto mweupe competition itakuwa kubwa. Unaweza kumtunza.
Mbona competition?
Sasa ili kumchukua yule mtoto anatakiwa wewe economic power yako pia iwe kubwa, kwa sababu atatokea mwamba na kisu kikali anaweza kaondoka na wewe. Sasa ng'ombe umemlipia 2, anakuja mtu anapita na ng'ombe 50. Kwa hiyo unaambiwa bao dau inakuwa kubwa ili kupima base yako.
Ndio.
Kwa hiyo huo msingi, ingawa sasa hivi imebadilishwa kidogo, kunaweza kaambiwa bwana tuletee ng'ombe 4, basi wale wanakonvertiwa Kwenye pesa unashangaa unatumiwa pesa, lakini kiusema kweli inatakiwa iwe ng'ombe. Lakini msingi ni ule ule kwamba financial muscles. Sasa katika msingi huo bado swala la pesa ndani ya mahusiano lina nguvu sana mpaka leo, hiyo haijawahi kubadilika.
Mhm. Ehe. Ehe.
Pesa ina nguvu. Sasa pesa ina nguvu mbili kubwa, ina nguvu ya kukupandisha na ina nguvu ya kukushusha.
Kushusha kivipi?
Naam,
Maana kupandisha naweza nikaelewa.
kukushusha.
Ehe.
Wanasema money amplifies your character. Pesa inakuza
Mm.
Hiyo tabia.
tabia yako halisi. Wanasema pata pesa tukujue.
Mm.
Wakati mwingine unaweza kusema inaonyesha.
Inaonyesha, inafunua. Mm.
Wakati mwingine unaweza kusema mume wangu mimi mwaminifu, nikasema kumbe hana hela mwenzangu. Akipata hela huyo hutakaa umuone nyumbani, anaongeza mke wa pili na michepuko
Ehe, eh. Anaongeza mke wa pili, utajua ujui.
Maskini wote ni waaminifu.
6. Wa maskini.
Mara nyingi.
Kwa unasema mara nyingi, yes,
Eh.
Mara nyingi.
tutumie neno mara nyingi au tuseme maskini wengi ni waaminifu.
Nadhani pia anakuwa mwaminifu kwa sababu choices, anakuwa hana uwezo wa kuchagua vitu vingi.
Yes.
Kama nini? Kama nini, Jonathan?
Mfano, mimi nataka mwanamke wa aina fulani na nikawa sina pesa, nitachukua yule ambaye namudu, lakini huyu mwingine namtaka lakini sina fedha.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hiyo anasema kwamba maskini saa nyingine anakuwa mwaminifu kwa sababu hana uwezo wa kuchagua, machaguzi anakuwa ni machache.
Okay. Mm.
Au uwezo wa kutoa huduma.
Oh yeah.
Yes.
Kwa sababu mwanamke anahitaji huduma, atakwambia anahitaji kwenda saluni, nahitaji si kitenge kipya, kuna kitchen party lazima
Huduma.
Mm.
tuchange, si nahitaji kwenda kusafiri kufanyeje na mashuti zangu, mama anaumwa.
Mama anaumwa, mjomba, ehe.
Mm.
Yaani anaumwa mjomba, lakini wewe ndio unatakiwa utoe. Sasa sijui na kati mjomba na maisha yake.
Oh ndio.
Anyway, kukwazika kwenye lipi?
Sasa kuna wengine wanakwazika. Anasema yani wanawake wa siku hizi. Yaani umemtongoza tu basi shida zake zote anakuhamishia wewe, utasikia sasa bebi, ile kodi inakaribia kuisha. Bebi, mamangu mgonjwa. Bebi, unajua, bebi. Mbona wengine wanakwazika wanaume wenzenu?
Lazima ukwazike kwa sababu kama nilivyosema kwamba dunia ina evolve, dunia inabadilika. Na haya mambo mliyachokoza nyinyi wenyewe akina dada.
Mm.
Nyinyi mlitaka kuwe na usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Nimekwambia kihistoria, mwanaume ndio breadwinner, ndio mtu ambaye anashindia mkate kwa ajili ya familia yake.
Mm.
Yaani ndio nature yetu sisi.
Oh yeah.
Na nikwambie inapendeza sana kwa mwanaume kutoa hela.
Oh.
Ehe, yani kwa mimi bwana ndio mwamba hapa na provide.
Oh yeah.
Ila kutokana na maendeleo ya kufight sio haki za wanawake na nini, wakasema na sisi tunataka equal rights. Tunataka na sisi tuwe na equal pay. Kwa mfano Marekani ilitokea kuna kipindi ambacho kazi moja mnafanya mwanaume anapewa hela nyingi zaidi kuliko mwanamke.
Mm, mm.
Kwa hiyo wakasema hapana, tunataka
Mm.
Iko pay.
equal pay.
Yeah.
Sasa kwenye equal pay, to every right there is a responsibility.
Oh yeah.
Majukumu nayo yaendane.
Yes, ukitaka haki yako pia kuna kuwajibika.
Mm. Mm.
Kama umetaka haki ya kuwa sawa, sasa kwa nini unaniomba tena hela mimi? Na wewe usipambane sasa.
Eh, eh.
Na ikiwezekana mimi pia nikupie kibombo, bwana, no, naomba na mimi unisaidie hela.
Eh. Eh.
Yani tuwe tunaombana.
Na mna enjoy kabisa. Shame on you.
Sijasema tuijo.
Mimi naliona hilo liko hivi.
Eh.
Tuko hivyo kwamba tunataka equal rights, equal pay na kila kitu, lakini sasa mindset bado.
Mm.
Ndio maana unasema kwamba japokuwa huyu mtu anaweza kawa na earn more, lakini kuna hali fulani anaona kama hili swala inabidi afanye tu mwanaume.
Oh yeah.
Hilo limo ndani, huku nje mtu ukaongea, lakini mwisho wa siku kuna mmoja akasema bana, mnaweza mkaa mpo kwenye daladala, wewe na mwanamke hamjuani, yule mwanamke anakuonea huruma, anaona kama kaka hana pesa, kumbe wote mpo kwenye daladala, yani mpo wawili kwenye daladala, lakini yule mwanamke anakuonea huruma, wewe kaka ana shida.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Sasa wewe uko wapi? Kwa hiyo yuko kwenye mindset kwa mwanaume inabidi awe bread earner, yani yeye ndo anatafuta ule mkate analeta nyumbani ili ugawanywe.
Mm, mm.
Na changamoto pia, nikwambie siku za nyuma mwanaume akiombwa hela alikuwa akasiriki.
Okay. Mm.
Lakini the way maisha yalibadilika, wanaume pia tumezalisha wanaume ambao ni soft.
Mm.
Wanaume ambao nao kidogo wanalainika na wanaona kwamba ni usumbufu.
Mario.
Na Mario is extreme. Yani hiyo kwanza kuna kale ka usumbufu kwa kuona kwamba anasumbuliwa. Sio tena nawajibika kanazidi kupanda.
Hiyo levels. Kwa ka level kanaweza kupanda.
Lakini inapofika sasa akiona anasumbuliwa sana ndio inaingia kwenye level ya umario kwamba na mimi nitunzwe, yani ni relax.
Oh yeah.
Lakini originally mwanamke ni mtu ambaye anamwangalia mwanaume ili aweze kupata msaada.
Mm.
Na hata Mwenyezi Mungu alivyotuumba, mwanaume, mwili wa mwanaume una misuli mingi zaidi kuliko mwili wa mwanamke.
Oh yeah. Mm.
Mwili wa mwanamke una mafuta mengi zaidi.
Mhm.
Oh yeah.
Ehe. Kwa hiyo ile yote ilikuwa ni nature inajaribu kuonyesha kwamba a man is supposed to provide security and safety for a lady. That's how we are. Imagine Rita leo unatembea na boyfriend wako, alafu akatokea vibaka, ukashangaa boyfriend akakimbia kuliko wewe.
Lakini na wapo wanaokimbia.
Akatumia misuli kukimbia.
Kukimbia. I'm like, ah, come on.
Sio misuli kudefend.
Anasema hapa sina mwanaume hapa sina mwanaume. Unaelewa? Sasa kwa sababu tumekuwa katika ile hali ya kubembelezana na kudai haki zetu, unajikuta na wanaume nao wanapungua. Lakini pia tatizo linakuja pia unapokuwa na michepuko mingi.
Mhm. Ongeza sauti Luvanda.
Naam.
Yes. Unajua ukiwa na mke mmoja ambaye anakuomba hela kila siku haina shida. Labda anakuomba 50,000 au 20,000. Lakini sasa una Jeni anakuomba 20,000, hujakaa sawa Jamila naye anapiga simu. Hujakaa sawa tena sijui nani anakupigia. Sasa bado unaona unavurugwa. Sasa unaweza kuwa mkali.
Unaweza kuwa mkali.
Sasa unaweza ukatoa kwa watu wanne, lakini yule wastani akija, wewe hebu unapenda sana hela. Ah, sio kama anapenda hela. Wako wengi, umepigwa.
Na mbaya huyo watano wewe mke wako sasa.
Alafu watano anakuwa mke wako sasa. Sasa wote sasa watano sasa hela imeisha, alafu mke wako ndo anataka.
Wameomba wengine wote, huyo watano.
Okay.
Na inawezekana amekuomba tu asubuhi kwamba hela breakfast, mchana akakwambia sasa unahitaji kuandaa lunch. Kwani haijatosha? Mbona unapenda hela? Sio unapenda hela kaka, umetoa sana. Umetoa sana.
Okay, unajenga msingi. Luvanda ameanza kwa kujenga msingi. Tunachokizungumza leo kwenye Ongeza Bando, ikiwa ni siku ya Valentine Day, tunaangalia je, ni kweli kutokuwa na kipato toshelezi inapunguza hali ya kujaliana kwenye mapenzi? Jonathan, umesikia msingi aliyoujenga, eh?
Yes.
Sasa utakuja sasa kuzungumza tutakaporejea baada ya ujumbe kutoka studio, utasikia kutoka kwako sasa.
Aya, sasa.
Ehe, maana nataka mkiondoka hapa imeeleweka kama ni yes inapunguza ama la haipunguzi, na the way out. Tunatokaje kwenye hilo ili sasa tusikwazane, kwa sababu ulichokisema, kwa mfano kama ulichokisema Jonathan, ndio mtazamo wetu. Mimi si hapa nafanya kazi, lakini nawahakikishia bado napenda kuomba hela
Tena kwa mfanyakazi mwenzako.
Hebu lunch pale.
kwa bebi wangu kweli, tena kwa bebi wangu bado napenda kuomba, alafu najisikia vizuri nikiomba.
Na kazi unafanya.
Sawa sawa.
Na ukipewa unasikia vizuri zaidi.
Umeelewa eh? Sana na mapenzi yanazidi.
Unajua mapenzi, ndio maana nilisema mapenzi yanaweza ka transcend pesa, yanaweza kazidi pesa. Kuna maskini ambao pia wanaenjoy mapenzi yao. Yaani unakuta kwamba hawali vizuri lakini maisha yanasonga.
Oh yeah.
Na kuna matajiri unakuta moto unawaka na kila kitu ndani lakini moto unawaka.
Moto unawaka.
Ulihuba lulu halipati, mambo ya kupepewa anasikia kwa Waitoni.
Hakuna kabisa. Tena huyo maskini anapepewa na ile inaitwa kipepeo.
Sasa mwanaume mwenzangu anafanyaje we?
Si kama unafahamu kipepeo.
Sio feni wala sio AC.
Ndio.
Kile cha kupepelea chakula kile.
Yeah, kikawa kile.
Lakini huyo tajiri anapulizwa na AC na bado moto anaona jasho inamtoka.
Kwa hiyo the word is not fair.
The world is not fair. It depends on how we define. So we're going to get it. Tutafika pale.
Sawa sawa, tutafika huko. Anyway, msikilizaji, tunachokizungumza leo tunaangalia kwenye Ongeza Bando. Je, kutokuwa na kipato ambacho ni toshelezi inapunguza hali ya kujaliana kwenye mapenzi? Niko na MC Luvanda, anapatikana kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo, MC Luvanda yuko pale, na kuna ile page yako nyingine ile inaitwaje?
Inaitwa Luvanda 255 au Luvanda 255. Yes.
Kule. Sababu pia ni motivational speaker, lakini pia ni mwalimu wa masuala ya ndoa, malezi na mahusiano.
Yes. Yes.
Lakini pia tumeongeza na Jonathan leo ili dozi iwe nzito. Jonathan Kibona. Wanakupataje Instagram?
J Kibona.
J Kibona.
Yes.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na shughuli zako zote utazijulia huko huko.
Upo hapo.
Hatari sana. Kwa hiyo ndio tumewaita watusaidie kwenye hili. Ni mada ambayo unaweza kusema hii mada, lakini nawaambia kwa sababu hata hii unaona harakati za serikali, unaona hii jamani, kama Mungu asingeweka mapenzi sasa zingekuwa kwa ajili ya nani?
No, Alikiba aliwahi kuimba mapenzi yana run dunia.
Oh yeah. Kabisa.
Na R. Kelly aliwahi kuimba when a woman loves, loves for real. And dunia hii unavyoiona leo, asilimia kubwa imekuwa sharpened kwa sababu ya mapenzi.
Oh yeah. Oh.
Mfalme anaweza akaamua kwenda vitani kwa sababu tu ya bifu la kimapenzi. Yani unajua yani unaweza ukashangaa bwana, au kuna watu mpaka wamefanyiwa mambo magumu mabaya kwa sababu tu walikuwa wanagombania mapenzi.
Oh yeah.
Speaking of that, mwanaume kwa jinsi alivyo kwenye swala la maisha yetu, ukiambiwa wanaume wangapi wamejenga nyumba kubwa kwa sababu ya mapenzi,
Sogelea kipaza Jonathan.
Ni wengi sana.
wamenunua magari makubwa, magari mazuri ya millions, hundreds of millions, kwa sababu tu anajaribu kushowcase kwa mpenzi wake.
Oh.
Kwa hiyo kweli bana, mimi naweza.
Kwamba trust me.
I can do it.
Yeah.
Yani kuna picha fulani alishanitumia kakaangu hapa kwamba Chumba kidogo tu, mwanaume ameweka kagodoro, sema mwanaume hata hapa nalala, lakini kwa sababu kuna wanawake na kuna mapenzi, anataka kupendwa, anaenda extra mile.
Kuonyesha.
You just need one room.
Yeah. Oh.
Lakini unakuta mtu anakuwa na five bedroom house.
Oh yeah. Kwa sababu tu ya mapenzi
Mapenzi
Kwa hiyo
yaonyeshe.
niwajibie kwa
tunaunga mkono hoja yako kwamba mapenzi yana nguvu sana.
Yeah. Oh yes. Yeah, ongeza bando ndo segment iliyoko hewani. Kama ndo kwanza wafungulia radio yako, hii ni Mamamia ya EastAfricaRadio. Jonathan ana enjoy tu.
Yeah.
Yaani hapo kiniangalia eh. Yaani kama namsukuma mlevi vile situmii nguvu eh.
Yani kama excitement ambayo unayo, nasema this is the right place to be.
Ehe. Ngoja ukute mapenzi amenivuruga. Utajua hivi ndo yule au. Wow. Ehe, turudi kwenye mada yetu. Luvanda alijenga msingi hapa. Labda kama kuna kitu chochote cha kutopa hapa kwenye hiki tunachokizungumza kutokana na msingi aliyoujenga, alafu tuweze kusonga mbele.
Yeah.
Tunazungumza kama hali ya kutokuwa na kipato toshelevu inaweza ikapunguza mambo ya kujaliana kwenye mapenzi.
Unajua umetumia neno zuri, kipato toshelevu.
Kutokuwa.
Kutokuwa. Yani mtu anakuwa na kipato na kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwa kipato cha kula, yani by the time umeshalipia kodi, umelipia zile basic needs, hauna pesa ya ziada, hauna pesa ya ziada. Na unajua wewe ulisema kwamba unafanya kazi lakini unapenda pia kupewa.
Ndiyo.
Mwanadamu tumeumbwa hivyo, tumeumbwa hivyo. Sema saa nyingine waga inakuwa so proportion, unatoa gari unapewa socks, unajua zile.
Kwa hiyo unatusema.
Sijamtaja mtu.
Zawadi ni zawadi. Bebi wako akikupa soksi ehe.
Au unatoa iPhone 15 unapewa socks au vest au vest au vest au tai. Kwa mwanadamu anapenda kupewa. Sasa panapokuwa kwamba huyu mtu, huyu kijana, sana sana kama wanaume, for some reason ukawa una pesa tu ya ku meet your daily needs, kwamba ile umelipa kodi kwa uhakika, watu wameenda shule na umeweka chakula. Na saa ingine mwanaume mwingine kufanya hivyo unakuta kapambana sana.
Oh yeah.
Yani just to do that, yani kwamba nimelipa kodi ya miezi 6, maji yamelipwa, umeme umelipwa, shule watu wameenda na chakula kipo, kapambana sana. Sasa unfortunately, kwa sababu kuna wengine wanapenda kupewa kitu, kwamba nimerudi na kitu fulani, kitu mkononi. Kwa njia moja au nyingine yule mtu hajisikia anapenda, kwa sababu saa nyingine love is giving, yani unapopewa ina reflect moyo wa mtu.
Oh yeah.
Yani kwamba mtu anapokupa kitu kwamba bana, hebu chukua hiki hapa, unaona kwamba kwa kunipa mimi kwanza kanifikiria.
Ndiyo.
Yani unajua kwamba ile kama mtu amerudi nyumbani amerudi na kitu cha shilingi 10,000, na maana kwamba mizunguko yake alinifikiria. Lakini pia kwa kunipa mimi kanipa priority, kwa sababu ile 10,000 angeweza kufanya kitu kingine, kwamba amenithamini kwa sababu amenipa kipaumbele.
Yeah.
Sasa hiyo yote kama kwa saa moja au nyingine ukishindwa kumpa huyu mtu, ita affect jinsi anavyokuona, kwamba sasa okay fine, hii imefika, hanijali, lakini ajui the sacrifice ambayo mtu amechukua
Hanijali.
Oh yeah.
hata kusustain tu yale ile ndoa na familia. Just sustaining yenyewe ni kwamba every day huyu mwanaume amekuwa akitoa. Yaani unajua ile kwa mfano kusustain familia yako, labda na watoto watatu, watoto wanne, una mke mmepanga, na kusustain ile pale bila kupewa, amekuwa akitoa na wewe umekuwa ukipokea. Lakini sasa kwa sababu hujapewa tangible present on a Valentine Day, unaona sasa mbona sijapewa?
Yeah. Jonathan, hebu subiri. Luvanda, naomba nikugeukie.
Ehe.
Mbona kama yani, mbona kama nataka niridhike tu, eh? Mbona ananipanga huyu Jonathan?
No, John anachofanya anaeleza facts za maisha. Maisha kuna vitu vinavyoitwa misingi inayoongoza maisha. Tunaweza tukajadili kwamba haiwezekani, haiwezekani, lakini ndo msingi. Mmoja wa msingi, kuna kanuni zinaendesha maisha. Kwa mfano the law of gravity ambayo inajulikana sana kwamba ukirusha kitu juu kitakwenda chini, unless upambane sana kama ndege.
Shuka chini.
Ndege inakuwa mpaka inapaa juu, lakini kwa kweli kwa utaratibu ni kushuka chini, na ndege ziko chache kuliko magari.
Yeah.
Maana kanuni za maisha zina determine hivyo. Na ukitaka kutumia mambo ya ndege ndio kuna gharama kubwa. Kuirusha ndege gharama, kupanda ndege gharama, rubani analipwa hela nyingi kuliko dereva Bolt. Kwa hiyo yani hayo ndio maisha. Kwa hiyo anachojaribu kukifanya ni kueleza uhalisia. Sasa mimi nitakuja kwa mfano kujazilizia hapo John aliposema.
Okay.
Kwa mfano, unapoona kwamba mme wako au mpenzi wako hafanyi vya kutosha, unaweza ukasababisha mtu wako mambo mawili. Aidha akafanya kazi kwa bidii au akaenda akaiba.
Mimi I know a brother, a friend of mine. Sitaki kumtaja jina.
Oh yeah.
Tukawa tumeanza, tumemaliza wote chuo, tumemaliza chuo tukaingia mtaani. Wote tukafanikiwa kupata kazi benki. Sasa tukaja tukapata wachumba na nini. Mwenzangu nikaona maisha yake yanakwenda hivi.
Rest.
Race, mara kanunua gari, kabadilisha. Sasa unajua benki kule mnakopa. Ukikopa unanunua gari kulingana na mshahara wako.
Oh yeah.
Alafu inavyozidi kwenda una upgrade, unaweza kwa. Sasa mimi nashangaa, yani tumeanza wote, jamaa hana promotion, kanunua gari nyingine. Baadaye nakutana naye ananiambia na mashamba Morogoro ya kumwagilia. Nimenunua Sasa mimi nikasema au mshahara wangu situmii vizuri, mimi I'm not a good manager, na feli wapi?
Nafeli wapi? Nafeli wapi?
Uh-huh.
Baadaye hiki kimetokea. Baadaye tena mpenzi wangu akaanza kuniambia bana kaza socks. Lakini sasa kuja kugundua yule bwana alikuwa ameingia kwenye dili la kuibia wateja benki.
Oh.
Kwa hiyo kilichotokea wakaanza kutafutwa sana mapolisi na ile kazi na akakimbia akawa anafuatwa. Baadaye nilipokuja kugundua pressure ilitoka kwa wife.
Mm.
Ehe, yani wife alikuwa anatoka so much pressure on this guy kiasi ambacho jamaa anazidiwa, anajiona mjinga kabisa wa kufanikiwa katika maisha.
Mm.
Mimi naona amefanikiwa, lakini mke wake anaona hajafanikiwa.
Mm. Oh yeah.
Kwa sababu naangalia kwamba kwa mshahara huu haya maisha ni sahihi, lakini mke wake put on pressure, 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 pressure kiasi ambacho jamaa ikabidi sasa kufanya fraud ofisini.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo wakati mwingine nasema unapozidisha sana demand kwa mume wako, mambo mawili, ajiongeze, tafuta kazi nyingine ya kwenda juu, au hiyo kazi iwe kazi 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 nyingine kama ile kazi kazi.
Mm. Mm.
Sio kama umenielewa.
Oh yeah. Oh yeah.
Ehe, kwamba mtu anaweza kaanza kujiingiza kwenye vitu ambavyo ni vya uhalifu.
Nakuelewa vizuri sana. Mm. Mm.
Lakini hiyo haitoi excuse. Narudi kule kwenye msingi wangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Haitoi excuse kwa mwanaume kuendelea kupambana katika maisha, ila mapambano halisi yaliyo fair yana muda.
Mm. Mhm.
Vitu vya short term vina gharama yake.
Mhm.
Pesa inaweza ikapatikana, yani pesa inaweza ikaja, lakini unaweza kumkaba mtu ukapata pesa, lakini je, ni njia halali?
Ndio.
Unaweza ukapush drugs, lakini ni njia halali? Kwa hiyo ni lazima, lakini hiyo haiondoi fundamental principle kwamba mwanaume you are responsible.
Mm. Wewe ehe, good. Sasa turudi kwenye hoja yetu ambayo leo imetufanya tuwaite.
Ndio.
Sasa je, ni kweli kutokuwa na kipato toshelevu inaweza ikaathiri kupata huba lulu huba zito upepewe, yani Luvana ukitokea tu kule naonaga TikTok wanawake wanaofanya vituko, yani akishasikia oni ya mumewe basi nakwambia pale ndo atapokea kama ndo show, nakwambia kama sijui ndo nini.
Ni kweli. Unajua sasa hivi
Tunajua kujiongeza wanawake, mtuhurumie jamani.
Najua si ndio asili yenu. Unajua kuna mtu alisema pesa ni sabuni ya roho.
Oh yeah. Hapa nakutaka wewe Luvana na Jonathan pia utatoa mtazamo wako.
Pesa kuna atakuja.
Yeah.
Pesa sabuni ya roho.
Pesa sabuni ya roho.
Mm.
Ukiipata pesa inatakasa moyo wako, inatakasa bashasha.
No.
Yaani wanasema unaweza ukalia kwenye baiskeli lakini tofauti kulia kwenye Mercedes Benz.
Oh.
Au kwenye Crown.
Ndio, ndio.
Yaani kuna tofauti kubwa sana ya kulia. Kwa hiyo pesa inarahisisha maisha, ina soften. Tatizo ni kwamba tume-equate au tumelinganisha, tumechukua mapenzi tumeweka kuwa ndio pesa. Unielewe hapo na nitarudia.
Na umeona jicho langu.
Nimeliona jicho lako, nimekwambia.
Mm.
Yaani tumechukua mapenzi na pesa tukaona kitu kimoja. Lakini inaweza kuwa pia sio kweli.
Mhm.
Kwa sababu mimi naweza nikawa nakupa pesa ukajua nakupenda, kumbe nataka huduma tu. Na mimi yani nipe nikupe.
Mm. Nyeo.
Ehe, Mheshimiwa Kikwete aliwahi kusema hiyo.
Mhm.
Ukipenda kupewa na wewe ukubali kuliwa. Kwamba sasa wewe unapenda tu kutoa, nipewe nipewe nipewe. Sasa mimi siku nikianza demand zangu utaziweza?
Ehe.
Lakini pia wanasema wewe unipendi ndio maana unipi pesa.
Mm.
Mimi nimeacha watu wote nimebaki na wewe. Hiyo ni ishara kubwa ya upendo.
Mm.
Muda wangu pia ni ishara kubwa ya upendo.
Mm. Mhm.
Ile thinking yangu nilionayo, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna bilionea anaitwa huyu wa Amazon, anaitwa nani? Bezos.
Jeff Bezos.
Jeff Bezos. Jeff Bezos, he had all the money in the world. Afa akaachana na mke wake.
Hata Bill Gates, hata Bill Gates.
Ndio alikuwa anakuja huko.
Mm.
Bill Gates ana mahela, anatajwa mpaka kwenye magazeti ya Forbes.
Lakini guess what? Mke wake akasema haiwezekani.
Hamjui kubalance mambo wenyewe wanaume hamjui kubalance mambo. Haiwezekani uwe na hela afu uachwe.
Hapa sasa imetokea.
Nakwambia hamjui kubalance mambo. Kwanza wanaume wenye hela nyie hapo. Kwanza nyie mnahonga nyinyi, naomba niulize swali. Jonathan, wewe unahonga?
Kuonga maana yake nini? Labda define kuonga.
Kutoa.
Hiyo muhimu. Maana ningesema ndio au sio, lakini hebu sema kuhonga.
Kuhonga, je, ukimpenda mwanamke unampa pesa, unamspoil magari, outings, shoppings. Unafanya hivyo?
Mimi labda kujibu Jona, mimi ni mkinga. Kwa hiyo huwa mara nyingi
Halo. Kwa hiyo kwa kifupi hauhongi Luvanda.
mimi wasihongi kwa kweli. Mimi ninakupa kwenye mambo ya msingi. Na mimi hata familia yangu inajua na hata marafiki zangu ambao wamerelate na mimi wananijua.
Basi wewe hauna michepuko kwa kifupi.
Michepuko maana yake nini pia? Unajua?
Mwanamke wa kando.
Mpango wa kando.
Mwanamke mwingine zaidi ya mkeo.
Wapo wengi tu.
Wewe mimi nasema wewe.
Mimi nao wengi. Dada yangu mimi ni mpango wa kando, mama yangu. Nimesema wanawake wengi.
Acha hiyo, hakuna. Jonathan, unahonga uhongi? Be honest.
Sasa kwa definition yako, kuhonga ni kumspoil mtu. I don't do that.
Ndio.
Kwa sababu mimi hapa, no, sikiza basi, sikiza. Sasa ni hivi. Cha kwanza, basic needs. Cha kwanza kabisa kwamba huyu mtu anahitaji vitu gani, you do that. Kama unaweza ukawa una pesa ziada, and then I do that. Lakini I won't go an extra mile kwamba nijitese kwamba unajua nini, I should spoil, I should spoil.
Hutaki kufa mapema.
Ukifanya kwa muda mrefu, it's not sustainable. Unajua kwenye hivi vitu sustainability ni muhimu sana. Leo kama premises ya mahusiano yenu kama alivyosema ziko equate to money. Na mimi hapa ili ni ujue na kupenda, I have to spoil you. For how long will I do that? You're my wife. Na wewe hapo mimi nitakaa na wewe for the next 30 years. It's not sustainable. Kwa mimi nadhani basic muhimu uwajibika mwanaume. Hii kingine pale unapoweza once in a while it's a good thing, hata unapenda mara moja moja pa unakuta kuna zawadi fulani, yes.
Oh. Surprise iko pale, yeah.
Lakini sasa sisi wanaume tusijibane, tusijiumize. Yes, I'm spoiling my wife.
And guess what? You can spoil her and she will leave you as well. That's the thing.
Siamini motivational speaker umejivunja moyo mwenyewe.
I'm telling you. No, uzuri mimi motivation yangu huwa naongea maisha.
Luvanda.
Mimi siongei kanuni za kwenye vitabu. Mimi naongea.
Basi tutarudi tumalizie sasa tuone tuna conclude vipi mada ya leo ya.
Nashukuru sana.
Najiona wajanja. Hamna lolote. Tushaelewa sisi tuliosoma Cuba.
Conclusion yake kumbe alikuwa na conclusion yake, alikuwa na yake.
Mnaso kumbe ana conclusion yake.
Haiwezekani.
Alitaka kuvalidate.
Hilo. Sasa tunamalizaje?
Yes.
Yes, tuone pia kwenye hii mada yetu kwamba kipato, kutokuwa na kipato toshelevu kama inaathiri masuala ya mapenzi. Kuna pointi uliiongea hapa, yani watu sasa tumeleta mapenzi na pesa, yani umesema ni tumevilinganisha, tumeviweka.
Tumevilinganisha na tumeviweka katika level moja. Tumeequate kwamba tafsiri ya upendo imekuwa ni pesa. Hilo ni kosa.
Okay, inatakiwa kuwaje?
Tafsiri ya upendo ibaki kuwa ni upendo, kumjali mtu. Na kumjali ni zaidi ya pesa. Kuna matajiri wengi sana saizi wamelala vitandani. Pale hahitaji pesa yako, anahitaji to caring your time, uwepo pale, umuone, umjulie hali, umeamkaje, umefanyaje. Hiyo ni level ya juu sana ya pesa. Na hata ukiangalia kwenye misaafu imeelezwa hiyo swala zima la kumpenda Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Unampenda Mwenyezi Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Sasa unaona nguvu inakuwa mwishoni, nguvu ya kiuchumi kule. Maana kuna nguvu ziko za aina nyingi, uchumi mmoja wapo. Kwa lakini moyo kwanza, moyo ni hisia.
Oh yeah.
Moyo umejengwa kwa hisia. Ndio mtazamo huo. Imagine kuna wanawake wangapi leo wana kila kitu, mwanaume ana kila kitu, anampa kila kitu, gari kila kitu, lakini hamjali, hampendi. Anamdharau mbele ya watu, anampa mistreatment, anamuona kama ni object, sio kama binadamu.
Oh yeah.
Umeelewa? Utu unakuwa hakuna ndani ya mapenzi. Sasa hayo ndio mapenzi yanatakiwa kwamba ndani ya mahusiano, kumradhi. Mapenzi ni utu, mapenzi ni hisia.
Oh.
Mapenzi ni akili, nguvu inakuja baadaye. Sasa huyu kaka, dada, kuna watu wananyosha show lakini ni houseboy. Unaelewa? Kuna mtu anaweza kukupa show lakini ni mchepuko.
Oh yeah.
Sasa au ni kahaba tu. Kwa nini wanaume anaweza akatembea na kahaba? Sio kama anampenda, ule sio upendo.
Ni kuna kitu amefuata, ni nguvu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika kuweka zile ranki akasema ya kwanza, ukitaka kunipenda mimi moyo kwanza.
Yeah.
Kwa sababu moyo ukijaa kule na kule unakuwa uko ndani, na ndio unaweza ukafanya vitu extra ukamfikiria mtu, ndio maana akakuumiza pia ukasikia. Kwa nini ukiumia unasikia moyo unauma?
Yani
Ehe, kwa sababu upendo ni hisia za ndani.
unasikia kumetoboka, damu inatoka kwenye moyo.
Uweze ukaumia kimapenzi afu ukaona eti salio limepungua kwenye simu.
Kwa muda huo uone.
Kwa muda huo huoni. Umeelewa eh? Na mtu akikupenda kwa dhati atakwenda extra mile for you.
Oh.
Ataenda mali ya ziada hata kama hana. Ndio bwana ashangaa mpaka aenda kuiba benki ili amfurahishe mke wake. Inawezekana alikuwa anampenda sana.
Siku moja tutawalika nyote wawili tuambie, yani naweza nikauteka moyo wako, yani moyo wa mwanaume, mimi kama mwanamke naweza nikauwini, yani
How to. Zipo, kuna kanuni zake. Sema hizo kanuni huwa hamtaki kuzifuata.
tupe Oh, basi sitawalika.
Sawa.
Jonathan, na wewe unasemaje?
Na mimi kwa kumalizia nadhani kwenye swala la kipato, kutokuwa na kipato toshelevu ina affect upendo.
Toshelevu.
Ni kweli inapunguza, kwa sababu tatizo kubwa ni mindset kuanzia mwanzo.
Yeah, kujaliana inapunguza hali ya kujaliana.
If only, yani nimesema kuna siku tu nadhani niliona kuna clip fulani hivi watoto wanaonyeshwa sacrifice baba zao wanazochukua ili wao wawe shule, mpaka tukaanza kulia, baba ukuta baba anabeba zege, anafanya ili tu mtoto aende shule akae sehemu nzuri.
Yes. Zege.
Na mimi nasema if only siku wanawake wangeona sacrifice, mpaka wanaangalia kama unaelewa, unaelewa.
Yes.
Waone kwamba kama unajua nataka kuongea nini hapa.
Na kuangalia kimalienge. Nakuelewa vizuri sana. Yani hapo nimetulia.
The sacrifice ambayo wanaume wanachukua ili kuweka mkate pale mezani, nadhani watu wange appreciate sana, na hiyo ndo mindset ingebadilika.
Kwenye meza.
Lakini for now ni kweli kabisa, mwanamke leo ukiambia chagua watu wawili, yupi ambao uta appreciate zaidi? Ni yule ambaye amenipa gari, ni yule ambaye amenipa nyumba, yule ambaye ameninunulia simu mpya, yule ambaye amefanya ABC. Anakuwa na laundry list yake, bana, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Lakini pia Jona, samahani, naomba nikuongezea hapo hapo. Unaweza ukampa mwanamke gari afu akaja kutembea na mtu aliyemwekea mafuta.
Sasa hilo nitaka niseme, lakini sijui kwa leo nisiliseme.
Hiyo pia usisahau.
Kwa sababu alafu unajua kuna kitu kimoja hivi, kuna hali fulani hata ukipewa, mfano kakangu aliniambia hapa, ukipewa mara ya kwanza unakuwa excited. Ukipewa mara ya pili unaweza kutarajia utapewa ya tatu. Mara tatu ukishapewa mara nne unakuwa entitled kwamba mbona hajanipa huyu?
Mbona hajanipa?
Kwa deni sasa, kana dai figo.
Lakini mara ya kwanza ulivyopewa ulishukuru sana.
Ulishukuru.
Mfano kama for some reason mme wako anakupa 100,000 kila mwezi. Alikuwa akupa kabisa, akupa siku ya kwanza utashukuru. Mwezi wa pili unasema aha, kumbe hii ndo tabia. Ya tatu unasema ah, huyu ndo mwanaume. Ya nne asipokupa unaambia hanipendi huyu. Si umeona hanipi?
Hanipi.
Ndio hiyo sasa nafika kipindi unaiquit. Mimi nadhani ifike kipindi kutokana na maisha ya hali ya maisha. Unajua wanaume yani watu wangapi wanaishi kwa madeni jijini hapa? Watu wangapi majina yao yapo kwa mangi pa daftari? Sasa kama tunategemea tupewe sana na watu wa aina hii, tukiwa tumekosa, kwa sababu hata tu kuandika jina pale kwa mangi atoe unga amekupa. Kupewa ni nini? Umenipata? Kwa hiyo tukianza, kwa sababu unajua kuna saa nyingine tunavyoongea tunaongelea kwa ile percent 10, percent 20 ya population yetu.
Oh yeah.
Lakini watu wengi wanaishi katika maisha ya chini sana, ambao ndo majority.
Yeah.
Hao watu wenye uwezo wa kutoa gari, kutoa hiki, ana fedha, ana surplus milioni 3, milioni 4, milioni 5 kwa mwezi, yani matumizi yake afu inabaki milioni 5, wapo, lakini wangapi? Ni very few.
Mmejua kutupanga wanawake. Asanteni kwa kuja jamani. Ila nilikuwa na wakati mzuri. Hata sijamisi Yusta, hata sijamisi Asha.
Nashukuru. Ndio.
Yaani nimewafurahia, nimewapenda. Kwa hiyo mnaniachaje sasa?
Nashukuru sana kwa upendo wako.
Mimi Valentine, sio mashahidi, mnaniachaje?
So, unataka kuwashwa kivipi?
Lunch.
Lunch. Bado kuomba kwa kule kule. Hivi mtaje namba yako ya M-Pesa kwanza. Mtaje.
Ili utumiwe.
Bado kuomba kuko pale pale.
Mimi naomba.
Haijabadilika.
Oyo!
Haijabadilika.
Maua, maua.
Oyo! Jamani, jamani, nimesema lunch mimi. We Peter, ahusiki hapa.
Na uzuri imefanana na Valentine nyekundu nyekundu.
Sasa je, nyie wekundu Kama wote.
Kumbe Simba na Valentine ni hivi.
Msikilizaji, asante sana Luvanda.
Naam.
Umeona sasa ulivyonipa nani hii hela nilitaja jina vizuri.
Umeona sasa, umeona?
Aha, okay.
Umeona Luvanda.
Mashallah. Na mashallah, mashallah.
Tuambie mitandao ya kijamii tunakupataje?
Bwana, mimi unaweza ukanifollow kupitia page yangu ya Instagram inaitwa MC Luvanda.
Yeah.
Lakini pia na page ya mafundisho inaitwa Luvanda 255.
Asante sana.
Luvanda 255 na MC Luvanda.
Haya, Jonathan.
Mimi napatikana katika Instagram, jina ni Jonathan Kibona, lakini pale ni J Kibona. Utanipata hapo.
Kwa kweli
That's more than enough. Yeah.